Niseme tu nashukuru kwa sababu sikutegemea. Kwanza sikutegemea hata tatizo langu kama mheshimiwa anaweza kalipa kipaumbele.
Usilie dadangu, mtumaini Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nakuomba sana.
Mimi nashukuru na pia kupeleke tu salamu kwa mheshimiwa kwamba natamani siku moja nisimame na niweze kuwa naye bega kwa bega katika kazi za kujenga nchi yetu ya Tanzania. Pia najua kuna watu wengi wana shida.
Ndio. Ndio.
Mimi kama mimi natamani nifanye kazi yangu, lakini nitoe hata pasenti yangu kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo.
Ndio.
Na nimekuwa nikiomba ili muda mwingi sana, nimetamani kuwasaidia watu ambao wamelemaa, wamepata ulemavu kama mimi, na watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, hususan watoto yatima.
Ndio.
Lakini uwezo umekuwa wa chini. Nimekuwa nikijaribu sana kufanya hivyo, na naamini kwa sababu nina nia siku moja nitaweza kufanya hivyo kwa ajili ya taifa langu.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.